Wako wa Facebook na mitandao mingine ya kijamii ulipaza sauti kuhusiana na kijana Mwamlima kwamba ametekwa na kwamba sasa pia amepatikana. Unazungumza nini kuhusu jambo hili?
Niseme ukweli kwamba tuna crisis katika uhuru wa maoni katika taifa hili. Yaani kuna watu wanataka kazi yetu yote iwe ni kusifia rais, kusifia CCM, kusifia nini, yaani uzuzu uzuzu hivi. Yaani wanataka tuwe kama taifa fulani la kusanyiko la mataira ambao hawawezi kuwa critical, kuthink critical, kutizama mambo critical. Kwa hiyo wanachotaka, kuna watu wao wanasema sasa ni wakati wa kusifia, tuanze kusifia tu. Haya, nyamaza tu, nyamaza. Hapana. Yule kijana nimefuatilia mazungumzo yake yote ya TikTok. Yaani ile ndio citizen journalism, yaani ile ndio freedom of expression. Any leader worth a name angefurahi kuwa na vijana kama wale. Yule kijana hatukani, akebei, anakuonyesha daraja hili hapa, mbunge upo hapo, umesema nini? Nitarajia mbunge wa eneo husika kama ameonyesha daraja, onyesha Hansard ya bunge kwamba nilijadili na kupiga kelele, nilishika shilingi hapa, kwa hiyo shida ni serikali. Lakini unakwenda kumwinda yule kijana. Yule kijana anaonyesha kwamba barabara hazitengenezwi. Baadaye watu kwenda kuangalia ukweli wa zile barabara na kuonyesha kwamba bajeti yake tumetenga au ziko kwenye mpango, shida ni bajeti. Unakwenda kung'oa meno, unakwenda kukata kata yule kijana na mapanga, unakwenda kufunga, unateka ili ukaue. Sasa nataka kujiuliza utaua watu wangapi? Kwanza yule kijana Mwamlima, mimi ni laani kile kitendo alichofanyiwa. Na nimezungumza naye, ametuambia walikuwa na hoji, na ukijaribu kutuhusianisha kila kitu anachokifanya yeye na sisi kwamba Mwabukusi sijui labda. Mimi nataka kuambia watu, mimi nazungumza wazi, chochote ninachokuwa nacho huwa sifichi, na niwahakikishie nyinyi vibaka mnaojiita vikosi kazi, nyinyi ni vibaka, siwaogopi. Na sio kwamba siwaogopi naigiza, I will never run away from you. If you have anything, niite, mimi nitakuja tuzungumze. Kama una hoja, kwani muende kuteka vijana alafu mwanze kuwauliza maswali ya Mwabukusi wakati Mwabukusi unamuona? Mimi sijawahi kujificha hata siku moja. Hoja zangu ziko wazi. Yule kijana anapigwa, anaambiwa nani anakusupport kufanya baada ya kumu-encourage tukusaidie vipi na mechanism za kutoa taarifa, labda kwamba ukiona daraja la namna hii toa taarifa TANROADS, ukiona hivi fuatilia hivi, na taarifa haijatoka toa hivi. Tunakusanya mabumunda tu, tunajaza, tunaita matask force. Yaani namna ya serikali ni kuwasaidia kijana Mwamlima, bwana, jambo kama hili likitokeza, a good channel ni hii, fanya hivi. Toka baba wa taifa, toka wakati wa baba wa taifa hajawahi kufanya upumbavu wa namna hii unavyotokea enzi za chama kushika hatamu. Sisi tuliokuwa zamani tunafahamu saa 10:15 tulikuwa na kipindi cha Mikingamo. Kipindi cha Mikingamo kilikuwa kinafanya kazi hizi wanazofanya akina Mwamlima, kazi hizi mnazofanya akina Nyikani TV, kufichua maovu. Tulikuwa tukipiga simu, zikiandikwa barua na hatua zikichukuliwa. Tunabaki tunasifia watu, huyu kafanya zaidi hajawahi kutokea Ikulu, wakati there is nothing which is going on. Nchi imeparalyze na kuparalyze huku, ndio maana unaona hatua za kipumbavu hata kwenye vitu vinavyowasaidia. Unapokuwa kiongozi, usidhibiti zile taarifa mbadala ambazo hazina athari kwa nchi, ndio zinazokusaidia kukupa kioo kwenye zile habari zingine zinazokuwa screened. Kwa sababu ukienda TBC siku hizi haina habari, ITV hivi, Azam hivi, Channel 10 hivi. Sasa huku kwenye citizen journalism ndiko unakopata maziwa yasiyogushiwa, ndiko unakopata feelings za wananchi, ndiko unakojua nini kinachoendelea kule chini. Kwa hiyo hautakiwi kupanic na kutesa watu. Nimekaa na huyu kijana, nimemsikiliza, nimejisikia vibaya sana. Ameumizwa mwili mzima, ametolewa Mbeya mpaka Igunga. Wewe unafikiri nani mtu binafsi atakusafirisha mpaka Igunga kwenda kukutesa?
Anasema alichukuliwaje na alifika?
Walikuja kwa siku tatu wakijidai wanatafuta gari, wanatafuta kununua gari, wanatafuta kufanya nini, wakakaa naye. Na kwa sababu uchanga ule wa kujua maisha ya mwanaharakati hakujua, wakamteka wakaondoka naye.
Wakamvisha mara ya tatu alivyokwenda, wakamvisha, wakamteka, wakaondoka naye kupitia gari lao. Na anazungumza kabisa walikuwa wanamuweka kwenye vituo vya polisi ambavyo viko karibu na station za treni. Sasa kama ziko kwenye vituo au karibu na vituo vya gari moshi, nani mwingine anamiliki lockups katika nchi hii? Kuna chama cha siasa kinamiliki lockup?
Kuna kijana mmoja wa CCM amesikika kwamba wasiwatafute watu wanaopotezwa kwa sababu wao watahusika, ingawa katibu mkuu
Yule kijana wa CCM ni mtoto mtundu aliyesema ukweli ambao unazungumziwa chumbani.
Kwa namna gani?
Yale aliyozungumza yule kijana asikemewe, wala wananchi wasimzomee. Na mimi nitarajia wananchi wangemu encourage kwamba lakini umezungumza negatively, ungezungumza positively. Yule kijana amereveal kwamba CCM ndio inayohusika na utekaji.
Katibu mkuu amekanusha jambo hili, amekemea.
Hapana, ndio maana amekanusha kwa kauli nyepesi. Lile tamko la yule kijana haliwezi kukanushwa na tamko legelege kwenye nchi ambayo Ben Saanane amepotea, Azory Gwanda amepotea, Kanguya amepotea. Juzi nimeona shura ya maimamu akina Ponda pale, wamoja mamia ya watu wamepotea toka mwaka 2013 mpaka 2024. Huwezi ukajibu kwa kauli nyepesi ile. Ile jibu ndio likupe kwamba CCM ndio architecture wa utekaji. Mimi mwenyewe nimepokea vitisho vya utekaji. Rafiki yangu Mdude amepokea vitisho vya utekaji, na vitisho hivi vinatoka wapi? CCM. Kwa yule kijana anashambuliwa bure tu. Tatizo lake ni mtoto mtundu ambaye amesimulia kitu anachokisikiliza wazazi wake wakiongea ndani. Unajua siku zote nazungumza, ukipita kwenye nyumba ya majirani zako ukakaona katoto mbele ya wazazi wake kamekuita we Kalulunga mchawi, jua kamerudia kauli kanaoisikia wazazi wake wakizungumza ndani. Kwa hiyo kana reiterate kuaseti ile na ndio maana hata kakikuita kanaangalia wazazi hivi pembeni kama wamesikia, ile wazazi ndio watashtuka. Kwa nini? Kwa aibu. Msidanganywe na yale majibu ya Nchimbi. Kama kweli kweli Nchimbi anamaanisha, aniambie huyo kijana mpaka leo yuko lock au ameshachukuliwa amefikishwa mahakamani, akadisclose. Kuna watu wamepotea hatuwaoni. Hii tayari ni tip kwa jeshi la polisi.
Mlivyozungumza na kijana Mwamlima anasemaje? Ataacha harakati zake za kuikumbusha serikali?
Kwa kweli amenifurahisha sana. Amesema wamemsisimua, yani ndo wamemnyegeresha, yani wamemstimulate, yani kwamba sasa ile alichokuwa akifanya ilikuwa ni trailer, sasa ndo inaanza movie yenyewe. Kwa hiyo nimemtia moyo nikimwambia tuko pamoja na tutamuunganisha na wanaharakati wa ndani na nje ya nchi. Kazi anayofanya ni halali wala sio uhalifu. Na tulikuwa tunaomba Watanzania wajue hatutakimbia nchi na hatutakufa, tutaishi tuone ukombozi wa Mungu aliowaandalia wana wa Tanganyika. Na ninachotaka kuambia tu Watanganyika na Watanzania wasiwe na shaka. Ukiona vijana kama akina Mwamlima au unaona underground kule wanaibuka, jua Mungu tayari yuko kuchagua akina Daudi wake wapya, kwa sababu kuna watu wamepewa fursa ya kupambana na kuzungumza kwa ajili ya taifa, wameignore fursa hiyo. Mungu amesikia maombi ya waombaji, ataibua, na kadri unavyozuia mmoja wanaibuka 20. Kwa sababu mpaka sasa vijana wengi tayari wako very active, they want na wameshagundua. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba Mungu ana a bridge, kuna gap ilitokeza kati ya vyama vya siasa kuacha kusimamia msimamo thabiti wa kimageuzi, kuacha kukosoa kwa uthabiti. Unajua naposema uthabiti namaanisha ndio maana Mungu anajiinulia watu na baadaye atawaunganisha hawa watu. Ndio maana alijiinulia, na Mungu huwa anajiinulia popote. Alijiinulia Musa, akagundua Musa mzito kuongea, akajiinulia, akamwinulia Haruni. Kwa hiyo this is the way, ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu kwamba kwanza Mwamlima ana moyo mkubwa sana. Nimemwona na vidonda mikononi, mgongoni, Lakini is charming na amesema yuko tayari. Yaani kikubwa alichokuwa kiniuliza, akaniambia bwana, niko tayari. Naomba niwe mnanishirikisha kwenye harakati. Na mimi nimemwambia nitamshirikisha. Na wale watu wasio wanauliza kwamba eti oh, nani mkwambia ah. Yaani ukiniona Mwabukusi nazungumza, nimezungumza. Najua ninachozungumza, mimi sio kilaza. Kama ni serikalini kufanya kazi nimefanya, sheria naijua. Kwa hiyo nikisema hapa sio sahihi, nafahamu kwa nini nasema sio sahihi. Kwa hiyo huwezi ukawa tu mpumbavu huko kwa sababu unashika bunduki utafikiri utakuja kucontrol uwezo wangu wa kuzungumza au wa kufikiri. Nimekuwa encouraged sana baada ya kumsikiliza yule bwana mdogo Mwamlima, kwa sababu watu wengine sasa hivi labda pale angekuwa analialia tu anakumbuka mpaka babu zake waliokufa miaka 60 iliyopita, lakini is so strong, is so determined, na anasema yuko tayari kupambana. Na mimi natoa wito, kwa sababu sasa tumekwisha jua ni nani kupitia ile kauli ya Kagera na kupitia aliyompitia Mwamlima, mimi naunganisha chain of things. Nataka kusema sisi wanaharakati au mtu yoyote tena katika eneo letu akapotea kwa njia hii kwa sababu ya msimamo wake, tutasimamia kucha. Mbingu itashuka chini na ardhi itapanda juu. Hatutanyamaza tena, kwa sababu tumeshagundua ni mchezo wa kupoteza watu ili kuua makusudi na kudhibiti uhuru wa maoni. Ndicho kilichotokea kwa Mwamlima. Wamempiga watu, wametoka naye hapa mpaka Igunga. Amefanya kosa gani yule kijana? Je, tukienda kukagua maeneo aliyokuwa akionyesha sio kweli? Kwa hiyo nataka kutoa changamoto. Amenieleza mambo yote waliomhoji na yale maelezo waliomhoji, mimi ni mwanasheria, najua namna ya kuoanisha na kutengeneza presumptive ni nani amehusika. We are drawing this line, na tutawaambia Watanzania baada ya kumaliza hii kazi. Na niwaambia wahusika tutakabiliana nao, hamna haja ya kuogopa, hatutawaogopa, hatutakaa kimya. Enzi za kuirudisha nchi kwenye upumbavu wa giza hatutakubali. Lazima tuwajibike kwa ajili ya taifa letu. Na kutoa maoni ni haki ya kikatiba, ili mradi maoni yale hayatukani, sio ya uongo. Kwa sababu juzi nimeona na mimi siku zote nasema maoni ni maoni. Maoni yanaweza kuwa mabaya au yakawa mazuri, au maoni mazuri kwa njia mbaya, au maoni mabaya kwa njia nzuri. Ni maoni. Acha yote yaingie sokoni kwa walaji. Walaji wana akili ya kujua mchele ni upi, chuya ni zipi.
Kuna neno limetengenezwa siku hizi linaitwa matusi, sio maoni tena.
Hakuna, sio matusi. Kwa mfano ukimwambia mtu mpumbavu, yani mtu kwa mfano wakati wa Tanzania wanakataa kikokotoo, kuna watu walikuwa wanatetea kikokotoo. Alafu mtu yule yule akapinga kwa kebei na matusi maelezo ya watetea kikokotoo. Leo uchaguzi umekaribia, mtu huyo huyo anageuka anaanza kuzungumza lugha ya kukishambulia kikokotoo. Huyo kama sio mpumbavu unamhitaji? Ni tusi hilo? Ni sifa, ni sifa. Kwa hiyo yani ni watu wasitafute sehemu za kucamouflage. Na lingine niliseme, unapokuwa kiongozi kwenye ofisi za umma, faragha yako inapunguzwa. Yani ni tofauti na mtu anapomfuata Kalulunga na anavyokufuata. Ndio maana nasema unapokuwa kiongozi, maana yake umekuwa mke wa Kaisari. Hauhitaji kuwa na harufu ya kushutumiwa. Sio kushutumiwa kwa ukweli, ile harufu ya kushutumiwa usiwe nayo. Leo nimeona kuna watu nchi nzima wanaga Mange, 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 Mange amefanya nini? Mange mimi naona tu ametoa maoni, ni maoni yake.
Nasema ametukana.
Hajatukana, ni maoni yake. Ukiyataka yakubali, usipoyataka yapuuze. Tena wanalalamika kwa namna ya kumotivate. Mimi nilichogundua, wengi wanaompinga Mange wanapenda kile alichokifanya. Kwa kila wakiona kipo